Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Snoop Dogg pamoja na Diamond Platnumz. Siku za hivi karibuni Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram Snoop Dogg akiwa na mke wake wanacheza, na akasema kwamba yani sasa hivi Marekani kwenye kila eventi, kwenye kila msanii atakapokuwepo, nyimbo za Nigeria lazima uzisikie.
Yep. Yep. Ndo zitasikika hadi kwenye vituo vikubwa vya redio, wanasikika washikaji.
Wanasikika washikaji wa Nigeria, au sio? Sasa kwa amemposti Snoop Dogg na mke wake wanacheza ngoma ya Burna Boy.
Yep.
Watu wakasema, oh, kumbe Diamond kumbe alikuwa anapakwa nini mafuta kwa mgongo wa chupa. Si ndio wanasemaga hivyo?
Yep.
Kudanganywa yani. Kwamba bwana kwamba Diamond tu ndo anayejuana na Snoop Dogg, wengine wote hawajuani naye, sijui ni nini imekuwaje sasa hapo anacheza ngoma ya Burna Boy?
Kwamba Burna Boy.
Ya Burna Boy.
Okay.
Watu wakasema jamani hamna, kwani Snoop Dogg akijuana na Diamond ndo asijuane na akina Burna Boy?
Au asisikilize nyimbo za nyimbo kali ambayo anaipenda yeye, kwa sababu
Au kwamba Snoop Dogg kwa vile amekutwa sasa kwa vile tumemwona na Diamond ndo asikize nyimbo za Diamond frequently?
Kitu ambacho hakiwezekani, ya sure.
Hapana. Hapana. Kwa kuna wakati atasikiliza za Diamond, kuna wakati atasikiliza za Burna Boy, kuna wakati atasikiliza za nani. Watu wakasema hapana, yani sio namuona Diamond yeye ndo anakuwa anajipendekeza kwa sababu alipofika Tanzania akampigia simu. Alafu akampiga picha, aka screenshot, alafu akaposti Instagram.
Akawa na screenshot Instagram.
Akasema hapana jamani, haya yote ni maisha tu.
Pole. Alafu yule ni mzee, ni mwamba mshakuwa. Kwa hiyo hapa Diamond amchukua vile mdogo wake ambao anatakiwa ampe ushauri, amfanye nini, amwambie dogo fanye kile kile kile. Kwa hiyo wale ni washikaji by the way. Alafu hata kusikiza nyimbo za Burna Boy sometime, hata lugha unajua, kwa mfano mimi nyimbo ya Kiswahili ina sound sana kuliko nyimbo ya Kiingereza. Kwa sababu gani? Mimi sielewi hata kama ina melody kali, beat kali, lakini mimi sasa kitu kama sikielewi nakuwa sio comfortable yani. Lakini Kiswahili kwa sababu nakisikia straight, yani moja kwa moja naingia, unaniumiza nalia, nasema yes, hii ndo ngoma kali. Kumbe kuna ngoma nyingine hapo ya Kiingereza na yenyewe inamaanisha vile vile kama ile ya Kiswahili, na kwa sababu mimi sielewi Kiingereza nasema kama vile usumbufu na naugua kipanda uso kusikiliza Kiingereza. Kwa hiyo ndo hapo Burna Boy kusikiliza nyimbo ya Burna Boy, nani Snoop Dogg kusikiliza nyimbo ya Burna Boy sometimes labda na lugha kwamba hapo kwa sababu na lugha naielewa moja kwa moja, naingia moja kwa moja kichwani, lakini sio kwamba hamshabiki na Mondi.
Sasa bwana, huyu Snoop Dogg alisikiliza ngoma ya Burna Boy na akaicheza, lakini leo kaweza kumposti Diamond kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story kule, na akaposti wimbo wake mpya, alafu akamtagi pale Diamond Platnumz.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unaona mwamba anamsupport mpaka kijana mwenzetu Mtanzania.
Hapo hapo ndo ujue kwamba wote wanasapotiwa.
Yeah. Yaani mshikaji Diamond alipokuwa Marekani nahisi aliamua kuweka ushikaji na watu kama hawa. Hata siku moja hata anaenda kule kutafuta hata kwenye show, sio kashangaa show yake ikawa ni show kubwa sana endapo ile tour yake ambayo Diamond ataenda Marekani, kwa sababu kuna washikaji ambao tayari amesha kina Uzi Arifa, ameshaongea, ana connection nao, kuna wale yule nani Busta Rhymes, kuna huyu
Kina Snoop Dogg hapo. Kaambia bana mdogo wenu bwana na kasho
kwa maana yake wanaweza kashangaa hata kaanza kumpromote show itakuja final, wanasema show jamani, watu wa sehemu fulani, Diamond atakuwa pale. Kwa mfano hapa Snoop Dogg ukiangalia followers wake alionao ni wengi sana. Ana followers kama milioni 64, ni wengi sana. Diamond 13. Ukiangalia gap alionalo hapo ni kubwa mno. Kwa hiyo hapa ana 51, ana nguvu kubwa sana kulinganisha na Diamond Platnumz.
50 na kitu, 51.
Kwa hiyo hata kitendo cha kumpostia tu hivi Insta story ngoma yake ni boost moja kubwa sana.
Tayari ni boost kubwa.
Ndio maana hata siku hizi Diamond anafanyaga hivyo, kwa sababu kuna wasanii ambao wanaona anawasupport kwa kuweka tu Insta story. Wanaamini kwamba Diamond ana followers wengi, akitokea hata Insta story tunaweza kupata chochote.
Huyu hapa akasema kwamba jamani ye, njooni Snoop Dogg kainyosha mikono ngome anaanzaje Diamond.
Kama kuiposti. Hatari sana.
Yeah, of course, kaikubali.
Haikubali, ukiona hadi mtu kaposti, kwa nini akuposti magodoro tumeweka maji? Kwa hiyo maana yake ile aliona labda ni hii, mbona magodoro wanacheza na magodoro? Inaonekana kuna namna gani hawa vijana magodoro tena. Kwa hiyo ikabidi hii hapa muona labda video ni classic, akasema kwamba yeah, hii ngoma ina sound, alafu kijana yuko peke yake. Ile ilikuwa ni ya wengi, kuna Romy Jons au kuna makopo ya juice. Hiyo hiyo, sema namna gani kijana wangu yuko wapi? Mbona simuoni au hayumo? Kwa hiyo hii hapa huenda ameikubali kweli, ndio maana akaweza kuiposti hata hivyo Insta story.
Mwingine sasa kwamba Konde Boy kapostiwa na Mkojani huko.
Yaani watu wanadharau eti kwa Mkojani ndio wamemuonaje kwanza Mkojani? Hii pia ni dharau hii.
Kwa Mkojani namchukua kama ni mtu mdogo sana. Hapana, mimi ni mkubwa. Nani nimeona amepostiwa na yule nani Stani Bakola, yule Stani Bakola anasema kwamba Harmonize hata kama uko kule Marekani basi mtoa ngoma, maana huku ulikotuachia uliotuachia wanatoa tu vitu vya ovyo ovyo ambavyo havieleweki. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kwa maana kuna maanisha Mondi aliotoa ngoma ni kitu cha ovyo ovyo, sio? Kwa hiyo watu wana timu zinashindana.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba SNOOP DOGG siku hizi ni kama Baba Levo tu wa Bongo. Mwingine sasa kwamba mmelipa pesa ili mpostiwe, anasema mnajitekenya alafu mnacheka wenyewe.
Watu wanaaminigi hivyo sana, pesa pesa pesa.
Kwa sababu kwamba eti kalipa pesa, kwa sababu kwamba hayo ndo mawazo mgando, utabaki kuwa hivyo hivyo tu. Kubali kuna vitu vinabadilika. Kwa sababu kwamba hakuna cha mawazo mgando hapo. Kwa sababu kwamba kinachoonekana kwenye ubongo wako hapo hapo kwamba kinachoonekana kwenye ubongo wako hapo mwenyewe kujua mabadiliko uwezi. Anasema unaongea tu ujinga ujinga. Kwa sababu kwamba najua kuna mabadiliko, hata wewe kuna wakati unakuwa kawaida, muda mwingine unaingia period, au sio? Anasema mabadiliko hayo, sorry, lakini ni uhakika mabadiliko yapo kwenye mwili wa binadamu. Kwa sababu kwamba jamani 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 jamani, sasa huyo si ni kama Afande Sele wa Marekani? Jamani.
Lakini nguvu yake alionao ni kubwa sana kuliko sawa, ni yanachomchukia kama ni msanii mkongwe by the way, lakini nguvu alionao kule ni kubwa sana kulinganisha na wasanii wa huku.
Au mwingine akaja akasema kwamba nakukumbusha tu brother, views wameganda toka jana. Kwa sababu kwamba wameganda wapi wakati sasa hivi haya ilikuwa ni masaa 8 yaliyopita.
Okay.
Anasema milioni 1.3. Kwa sababu kwamba inakaribia wapi, kwamba inakaribia wapi? Anasema unatetea ujinga kaka, kaangalie ipo 1.2 masaa 8 jamani yaliyopita, na jana masaa 10 alikuwa na 1 milioni. Sasa kwa hiyo masaa 12 mbele imeongeza tu 200,000.
Ya masaa milioni amefikisha na masaa 13, 1 million. Lakini sasa hivi mara mwisho mimi kuingia ilikuwa na 1.4 million views mara ya mwisho kuingia kwa siku ya leo.
Huyu sasa kwamba wewe hujaelewa. Anasema imeganda wakati ngoma iliingia 1 million ndani ya masaa 13, tena ilikuwa ni saa 6 usiku. Anasema watu wengi wapo wamelala, nao ina 1.2. Hivi kati ya Diamond na Nchumali ipi imeganda? Maana ilikuwa ni 2 milioni ndani ya masaa 15, lakini sasa hivi wiki 3 bado iko pale pale tu.
Jana imefikisha milioni 3.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.